Mtazamaji wa Mapi African Channel, tumetokea Kilolo, ukanda wa juu. Sasa tuko Ipogolo, hii ni Iringa, tuko Ipogolo ni asubuhi, jua leo ni kali. Kilolo kama unavyoona ni upande huu tumetokea, unakoona gari zinatoka humo, na chuma moja inaitwa Upendo Coach. Sisi tumeshuka pale, ila yenyewe itatoka itapandisha kwenda Iringa mjini. Hapa tayari ni mjini, lakini kuna stendi ya Mlandege huko juu, huwa ndio inaelekea huko. Kwa hiyo sisi tunapenda kushukia pale, alafu tutatembea, tutapanda milima kule mpaka kufika mjini. Hii ni barabara ya Dar Mbeya. Chuma hicho cha Kilolo, unaona hiyo ndo tulikuja nayo hiyo. Moja za kitambo sana hiyo, imetokea kama sijakosea leo hiyo imeanzia sehemu kunaitwa Ng'ang'ange, I think imeanzia Ng'ang'ange pale, kuna sehemu inaitwa Ng'ang'ange baada ya Kidabaga, ila sisi tumepandia pale sorry, sisi tumepandia pale Luganga, Kilolo Sheli, tukashukia hapa Ipogolo, na saizi tutatembea mpaka kufikia Iringa mjini kabisa kule katikati kwa miguu. Tutapita kati hapo Kitanzini, kuna milima mizuri na kuna misitu upande wetu wa pili humo, unaweza ukaona, tutapita katikati humo. Kwa hakikisha tu una subscribe ili kupata kuona mandhari hizi nzuri ambazo tutakuwa tukipita. Subscribe, like na comment. Yes, ili tuweze kwenda pamoja katika channel hii ya mambo yetu ya Kiafrika. Chuma hicho unaweza ukaona, hiyo ndo Upendo. Ehe, hiyo ndo Upendo. Upendo Coach inapita ile pale. Ehe, kwa hiyo inaelekea Mlandege, inaelekea Mlandege. Hii nyingine unaiona hiyo inakwenda hiyo bila shaka inakwenda Igumbilo. Igumbilo ndo stendi kuu ya mkoa wa Iringa, na sisi tutaendelea kutembea moja kwa moja. Unaweza ukaendelea kutufuatilia. Tutavuka barabara hapo, tutaingia upande wa pili, alafu tutapandisha mpaka kufikia kule tunakoita Kitanzini, ambako tutakwenda kufanya makala na moja ya wakazi wa eneo lile ambalo lilikuwa likitumika kunyongea Waafrika wenzetu, mababu zetu. Pale kulikuwa na mti huo. Tutakwenda kufanya makala ya eneo hilo. Oh yes, kwa hiyo hakikisha unatufuatilia ili uweze kupata makala hizo exclusive kabisa, exclusive kabisa. Unaweza kuona huku upande huu kuna upande wangu wa kulia kuna bustani, watu waendelea kuchuma mboga safi kabisa. Sisi tutavuka kushoto, tutavuka kushoto ili tuweze kupanda, tutapanda kule kule juu kwenye misitu ile, kwenye mawe mawe kule kuna njia zimepanda mpaka kule juu kabisa. Tutaweza kuona na inakuwa ni kama zoezi fulani hivi zoezi kajasho kembamba lazima katutoke wakati tunaelekea huko. Oh yes. Kwa hiyo hapa itabidi tutavuka hapa kwa umakini mkubwa. Tutavuka hapo kwa umakini mkubwa namna hiyo, and then sisabari tutavuka hapo kwa umakini. Tushavuka upande wa pili, sasa tutakwenda oh yes, tutapita shortcut hii hapa, Shortcut hii, mazingira yetu haya ya Kiafrika navutia kabisa. Aha. Takuonesha mambo haya, hakikisha tu una subscribe mtazamaji wa Mapi African Channel. Hapa ni sehemu ya ni bonde la mto Ruaha. Hapa ni sehemu ya mto Ruaha. Wakati mwingine mvua zikiwa zimenyesha maji yakiwa mengi yanakuja mpaka huku huku. Unavyoona huku kunakuwa kumejaa maji, mvua zikiwa zimenyesha, mto ukiwa umefurika. Lakini kwa sasa hivi maji utayaona somewhere katikati hapo, na huo ni mto Ruaha, mto Ruaha. So make sure una subscribe, una like, una comment. Taendelea kuonyesha mazingira haya ya Kiafrika. Yes, mimi ni msimulizi wako Mapinduzi Mtembezi, twende pamoja, tuendelee kukuonesha maeneo haya ya Kiafrika ambayo ni mazuri kwa kweli na yanavutia. Yes, bye bye kwa sasa, endelea kutufuatilia na tutaendelea kuweka content hizi kutoka hapa Iringa. Bye.